So bana, leo kwenye Chai Kijani tumezama mtaani kupiga story na washikaji zetu wachache tu, wawili watatu, waweze kutuchana vitu gani ambavyo hivi kwa upande wao wanavikubali kutoka kwa Darleen.
Darleen.
Huyo ni Darleen sasa, lakini sio Queen, ehe, huyo huyo.
Queen Darleen. Hawa Darleen unanihanda.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Selemani. Kwa kumzungumzia Queen Darleen, yani kwa sasa hivi yupo tofauti sana, yani kwa kifupi, yani kwenye game yani kama kapotea. Maana yake asikiki sikiki sana. Kama ukija kumzungumzia Rayvanny au Mbosso, wale watu yani achana nao, lakini walianza kumkuta Queen Darleen, lakini hatujajua Queen Darleen labda ana jambo lake, tunajua kwa wadau wake kutoa chupa kali nini kwa surprise mashabiki wake, hakujua kwa yeye kuna plani gani aliyopanga. Mimi namkubali kwa swaga zake, nyimbo zake, yani kifupi mistari yake yani imekaa poa, lakini kwa kipindi hiki yani kapotea sana kwenye game, yani sikiki sikiki sana, yani kama sisi mashabiki wake yani mpaka tumeshangazwa yani kwa ajili gani yani kapotea hivi. Kwenye kuvaa mna yani haina upingamizi yani. Kwa kuvaa Queen Darleen anavaa. Kwa video nazo zipo vizuri, sijawahi kumuona kukosea kwenye video. Kwa mashabiki wenzangu wanacho walichoona walichokosea nini, lakini kwa mimi kwangu sijawahi kumuona kukosea nini. Katika ndoa ni jambo la heri kwa msanii yoyote kusema ukweli, lakini na msanii yoyote wa kike akiingia kwenye ndoa ni lazima majukumu yani yamtaiti sana kwa jambo la familia nini. Umshauri yani namuomba sana arudi kwenye game hicho, bado ana perform, anajua.